بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala, kumtakia ziada na sala salatu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na darsa yetu katika kitabu Usulu Sunna lilimamu Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu taala, na tunaendelea bado katika Usulu Sunna. Anaelezea, anasema vile vile na katika asli ya sunna kwetu sisi, anasema watarku lmiraa waljadal, kuacha malumbano na mijadala hii, walkhusumat, na ugomvi, fi dini, katika dini. Katika dini haya yanatakiwa yote yaachwe. Anasema wa sunna indana, na sunna kwetu sisi, atharu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ni athari za mtume sallallahu alaihi wasallam, yani mambo ambayo mtume kayaacha, kayafanya, kayaacha au amefanya mbele yake kayaacha, athari yake mtume sallallahu alaihi wasallam ndio sunna kwetu sisi. Anasema rawa Abu Daud, amesimulia Abu Daudi katika rakam 4800 wa ghairuhu, na wengine, wa hasanahu Albani, na ameifanya hadithi hasani Imamu Albani hii. Ana Abi Umama, kutoka kwa Abi Umama radhiallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, ana zaimun bibaitin fi rabadil janna, mimi ni mdhamini wa nyumba pembezoni mwa pepo, yani sema pembeni mwa pepo, lakini peponi, lakini pembeni. Liman taraka almiraa, kwa yule ambaye atakaacha mabishano mabishano, wa inkana muhiqan, hata kama atakuwa na haki yeye kule kubishana, lakini akiacha, basi mimi namdhaminia nyumba pembezoni mwa pepo, peponi atapata nyumba. Vile vile wa bibaitin fi wasati aljanna, na nyumba vile vile katikati ya pepo, liman taraka alkadhbi wa in kana maziha, kwa yule ambaye atakayeacha kusema uongo, hata kama ule uongo anafanya mzaha, anafanya maskhara, lakini atakayeacha, mimi namdhaminia nyumba katikati ya pepo. Pia wa bibaitin fi a'la aljanna, na nyumba nyingine juu ya pepo. Hii ni sehemu ya juu kabisa hii, liman hasuna khalquhu, kwa yule ambaye itakuwa nzuri tabia yake, itakuwa tabia yake njema, basi namdhaminia pepo kupata juu nyumba juu ya pepo, nyumba namdhaminia kupata hiyo. Kwa hiyo ndio maana akasema watarkul miraa ni sunna kwetu sisi vile vile. Asli ya sunna ni tarkul miraa wal jidal, na mijadala, wal khusumati fi dini, na ugomvi katika dini. Wa sunnatu indana, na anasema Imam Ahmad, sunna kwetu sisi vile vile atharu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ni athari za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema wa sunnatu tufassiru alquran, na sunna siku zote inafasiri Qurani. Wa hiya dalailu alquran, na hii sunna ni dalili ya Qurani, yani ni dalili yake. Kama qala taala, kama alivyosema Allah taala, wa anzalna ilaika aldhikra litubayyina linnasi ma nuzila ilayhim wala'allahum yatafakkarun. Tumeteremsha kwako wewe Muhammad ukumbusho, yani Qur'ani hii, litubayina linnasi, ili wabainishie watu, ma nuzila ilaihim, yale ambayo yaliyoteremshwa kwa wao, walaallahum yatafakkarun, na huenda wao wakaleta tafakuri za akili za kuzingatia, manake sio fikira ya kufikiri tu. Kwa hiyo moja kwa moja aya hii inaonyesha wazi kwamba mtume kateremshiwa hii Qur'an lazima aibainishe. Kwa hiyo Qur'ani ni sunna, ni dalailul Qur'ani, ni dalili inayojulisha Qur'ani. Walaisa fi sunnati qiyas, na wala hakuna katika sunna qiyas, kwamba mtu anapima tu kiasi hata kiasi kwamba inawezekana sunna inawezekana ili ikawa sunna vile vile, haiwezekani swala. Wala tudhrabu laha al-amthal, wala sunna haipigiwi mfano, kwa sababu hii sunna si mfano kitu fulani tu, hapana, sunna haiko hivyo. Wala tudraku bil uqul, na wala sunna haidirikiwi kwa akili, kwamba mimi akili yangu naona hili litakuwa sunna, haidirikiwi sunna hivyo. Wala al-ahwai, wala sio kufuata matamanio ya nafsi inavyotaka.
Innama, haika si vingine, huwa hiyo sunna hiyo alitibau, ni kufuata yale ambayo Mtume SAW sallam kaja nayo, wa tarkul hawa, na kuacha matamanio ya nafsi, na kuacha kufanya mambo ya bid'a, mambo ya kufuata dini kwa matamanio ya nafsi yako au kwa uoni wa nafsi yako. Anasema kama rawa, kama alivyosimulia Ibn Majah wa hasanahu Albani, na akaifanya hadithi hasan ya Imam Albani, ana Abi Salama, kutoka kwa Abi Salama radhiallahu anhu anasema wa minas sunna au na Ibn Salama radhiallahu anhu anasema anna Aba Huraira, kwamba hakika Abu Huraira radhiallahu anhu qala lirajulin, alisema kumwambia mtu mmoja, ya ibn akhi, ewe mtoto wa kaka yangu we, idha hadathtuka an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam haditha, nitapokuhadithia mimi kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi, fala tadhribu lahu al-amthal, basi usije hadithi hiyo ukaipigia mfano na kitu kingine tena, ukaleta kitu ukasema na hichi kwa si mfano wake sasa na hiyo sunna unaniambia tu. Hapana, kutoka kwa mtume hii ni sunna, baki hii ndio sunna tu, usiipigie mfano. Na ndio maana akasema wala tudhrabu lahu al-amthal, wala haipigwi mfano, wala tudraku bil uqul, wala haidirikiwi sunna kwa akili, haidirikiwi sunna kwa akili, wala al-ahwa, wala haidirikiwi kwa matamanio, kutamani kwa nafsi yako, maana ya nafsi yako ukasema nitaipata sunna kwa hivyo. Wa inma huwa ittiba'u wa tarku alhawa, na si vingine sunna ni kufuata na kuacha matamanio ya nafsi. Na alibainisha Imamu Uthmani Sabuni alama za watu wa bid'a hapa, anasema katika rakamu 449, 449 anasema ahamu alamatu ahli albid'i, alama ambazo za umuhimu kabisa za watu wa bid'a hawa. Faqal, akasema rahimahullahu fi aqidati salafi ashabi alhadithi, katika aqida ya wa salafi watu wa hadithi, katika sahifa 110 anasema wa alamatu ahli albid'a, na alamati albid'a ala ahliha, kwa watu wake ni badiyan dhahiran, maana yake zimejitokeza na ziko wazi kabisa. Wa adharu ayatihim, na ilikuwa dhahiri zaidi katika dalili zao, wa alamati, na alama zao, shiddatu muadatihim lihamalati akhbari nabii sallallahu alaihi wasallam, ni kule kuwa na uadui mkubwa kabisa kwa wale ambao waliobeba habari za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wana uadui nao mkubwa sana, hawapendi kabisa watu wa hadithi hao. Yani watu wa bid'a, watu wao wanawachukia sana, wanafanya uadui sana walaobeba habari za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wahtiqaruhum lahum, na kule dharau zao kwa dharau hao watu ambao hamalatu akhbari rasul, waliobeba habari za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanawadharau sana watu wa bid'a hawa. Watasmiyatuhum ibahu hushusiyya, na kuwaita kwamba wao ni iyahum, kuwaita wao ni hususiyya waljahalat, kwamba watu wajinga ni watu ambao wanafuatafuata tu, wadhahiria, na watu ambao wanachukua mambo kidhahiri tu, hawaingii ndani wakataka chimbua, wanachukua kinje nje tu. Wa mushabbahatun, na watu ambao wenye kushabihisha, wanafananisha tu wao dini na vitu vingine, wanamfananisha Allah na viumbe. Maana yake ndio maneno yao hayo, wameita hivyo kuwaita watu wa bid'a. Hii ni alama za watu wa bid'a, na darsa yetu insha Allah itaishia hapa alipoishia watarkul hawa, na kuacha kufanya matamanio ya nafsi. Yani sunna tunatakiwa tuache matamanio ya nafsi, ifuate vile vile Mtume SAW sallam amekuja navyo. Hadha wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.